ID.
Moving on, rogue recruitment agencies in the country have been warned against scamming youth with false promises of overseas jobs. And to protect Kenyans seeking employment abroad, the government has reduced the number of agencies from over 1,000 to 500. Speaking during the UDA Comrade Chapter, Mombasa edition, the Principal Secretary for Labor and Skills, Shadrack Mwadime, urged government officials and leaders to inform youth about legitimate employment opportunities abroad. He also encouraged young people to visit the National Employment Authority website to identify accredited recruitment agencies.
Kulikuwa na kampuni karibu 1,000 ambao kazi yao ni kutafutia Wakenya kazi huko ng'ambo, lakini tukagundua wengi wao ni wakora, ni briefcase private recruitment agency, rogue recruitment agencies, wale ambao wanachukua Wakenya wanawaambia watapatia visitors visa ili waende huko ng'ambo, lakini mwishowe Wakenya wanapata wako taabuni wakiwa huko nje. So kile ambacho tumefanya, tumezipunguza kutoka 1,000 kwa wakati huu ni kama 500 peke yake. There is a very stringent vetting process that has been put in place. We involve all security agencies and government ministries ili kuhakikisha Wakenya wasidanganywe. Na kile ambacho tunasema ni hiki: kijana yoyote ambaye anahitaji kwenda ng'ambo kufanya kazi, you must access the National Employment Authority website. Mkiangalia website ile, zile zote ambazo pengine zimekaguliwa vyema, ziko sawasawa, are in black, lakini zile ambazo tunajua ziko na dosari, ziko na tashwishi, they are all in red. So we are telling young people to avoid the ones that are in red and only deal with the ones that are in black.